Niaje niaje wadau manze, karibuni sana manze kwa Roroa Podcast manze. Leo go rada unakaa uko na furaha hivi. Niko na ni mimi host wenyu wa Power Jobag, na niko na co-host wangu wa Power manze, karibuni sana manze.
Go mwenyewe.
Go
Unadai kuninyang'anya title manze.
manze. Go anacheka, amepata tukismile sababu tulikuwa nabishana hapa na bwana director hapo kidogo na sisi hapa hivi. So go tulikuwa na watch story ya Mkuru hii yenye wase walienda, ile yenye wase walikuwa wanauliwa ile time ya Al-Shabaab, sidhani nafaa kuwataja au majamaa.
Ah, eh,
So go anajua kurecite hiyo nini ya Kiislamu na sisi wawili hatujui kurecite. So ndo tulikuwa naulizana kama ndo tulikuwa nauliza go sasa kama tukienda hapo hivyo sasa tumepangishwa line sasa kila mtu anafaa kukula mambo yake.
anakuwa kula bamba.
Utakubali kuenda ama utarecite manze? Juu kibaki hiyo ni maumivu manze.
Manze juu mimi najua limetoka na nyinyi.
So unaweza fanya nini?
Alafu pia kuzidi pia ni noma.
Kuzidi pia ni no, ndo director anasema you live.
Ndio director anasema hapa. Yaani you live to see another day.
Manze.
Director anasema naye hiyo anainua mkono anasema ni aje? Mimi naye najua kurap. Charizidi.
Bana.
Adios amigos.
Ah, mi sidhani unaweza baki walai. Ah, hiyo naenda tu.
Unazidi.
Mi naona utakuwa unaishi kujiblame sana walai. Sijui mbona.
Lakini kama unajua Quran.
Ai, hapana. Kwani wewe una roho nini? Msee, kumbe unataka ngani dedi. Unataka kusema nikidedi wewe sikia vibaya.
So ulikuwa na time ya kujua hii mambo.
Hata ukaishi miaka 100 unaweza teseka, unaweza kuwa unataka kujiua daily walai.
Zi, kama director hawezi sikia hivyo, mbona mimi nisikie?
Manze. Hiyo manze ilikuwa on a light note hapo tu kidogo. So go, wiki yako inaendeleaje lakini sijakuuliza hata.
Yeah. Wiki yangu si unaona iko bie maze. At this point in time, I'm very much happy.
Manze.
What about you?
So kuna video hapa go alinitumia ilinichekesha sana. Acha tuiwatch na wewe.
Imagine nilikuwa nimeorder beli ya jeans hapa online. Akiona vitu nimepata. Eh? Ona. Ona nyuma. Beli mzima inakaa hivyo. Hii ni kiuno. Hii ni kiuno. Hii ni miguu. Ona nyingine. Hmm? Hizi zinaitagwa aje? Afadhali ningepata tumisi ama vitambaa.
Yani, go manze, go unajua hii video nilisema lazima tuongelee.
Yeah.
Jua ni boy wa Gikosh manze. Mbona mnafanyanga hivyo watu?
Ah!
Hiyo si poa. Kuna jamaa alikuwa anasema alinunua bell akapata bendera za Egypt. Anauliza bendera za Egypt
Ah! Wa!
nafaa kupeleka na wale watu wenye walikuwa walioda nini za mask.
Wa!
Mask inafika 2025 January. Mbona manze mnafanyaga? Huyu jamaa unaona nguo
Sasa kunaanzia hapa. Hiyo ni ile nzia.
hiyo nguo unafaa uvae aje? Ndio unasikia anasema afadhali hata mngeleta kamisi hapo hivyo.
Ateni anauliza hii mtachukua la ngapi? Hatuwezi chukua.
Hiyo roho safi hatuwezi chukua. Manze, ni wewe unajua shughuli venye na so inakuanga gatekeeping ama ni nini hapo Gikosh?
Wa. Zinakuwaga wewe kama ni mgeni alafu tunataka kusafisha stoki iishe.
Oh. Manze mmesikia manze. Kwa hivyo
Inabaki unapewa juu pia mimi kwenye nilitoa stoki yangu ilikuja na hizo. Sasa unataka niuzie nani? Si lazima nipate mlaina wa mjini.
Na gava imewafunza vibaya sana kama wananchi manze. Unasikia hadi wako na entitlement ya kutuibia, hati ako na hadi oh, unacheza manze, umehustle manze, unasema ai hapana.
Wa.
Mimi sifanyi jua kali tena. Wacha nigathe hii 20K nichukue kabel.
Unajua unajua
Maana unapata beli yani.
unaambiagwa Sio umekuja soko, sio unajua kenye unataka. Si nakwambia ndio hii men t-shirt, ndio hii men trousers, ndio hii kamera, ndio hii nini. Second, haya, kuja uchague yenye unaona.
Hapana.
Na hatufungui. Sasa wewe ni wewe uchague tu. Ukisema hii inanikalia iko na manguo poa.
Mtu hata hizi iraruliwa kidogo ile.
Kwa nini? Wewe ukitoa bela hapo unatoa ikiwa mzima.
Juu nakumbuka time fulani tushaiuza bel za matisho za mashati tu. Hatukugongwa. Tulikuwa tunauza bel za mashati. Juu ilibidi tumetafuta mtu tunajuana akatubaia yeye mwenyewe. Juu inamaanisha sisi wenyewe tungejipeleka, unataka kusema tungepata
Na hii ni maniubi.
Ni gani ridiculous ushaisikia mtu amewekewa amerudi kuteta?
Kuna jamaa fulani aliuziwa, alichukua gabel, alafu akapata, unaona tu tudoli tudogo, hizo nguo sasa zao zenye
Nguo za doli. Wow. Wow. Maana utapeleka wapi nguo ya doli?
Nguo za doli zingine ni doli, alafu iko na
Ndio maana tukiwa hapa hivi soko tukienda kubuy food stuff tunapata jamaa fulani amepanga tuviatu twa mtumba tunatoshana hivi. Inaweza koja sasa inabidi anaamua kupamba hata newborn.
hivi. Ai.
Yaani hiyo kitu hata newborn hawezi vaa. Kwa hivyo watu unataka kusema huyo jamaa inaweza kuwa aligongwa pia yeye.
Hivi. Kikomba na unagongwa tu poa kama wesi mraia wa hiyo maeria.
Manze lazima ulazimishe watu wanunue man.
Maze au zote upeane useme wacha nipelekee kanisa. Unajua Mungu hata amekuwa akiniongelesha.
Hii huwezi peleka kanisa. Kanisa itachukua nguo za doli peleka. Hayo utapeleka kanisa nguo za doli.
Ah.
Hautawahi rudi hiyo kanisa.
Hey.
Eh,
Ah, unajua kuna watoi.
eh?
Kuna watoi.
Watoi watavaje nguo za doli? Sinasema nataka hakuna.
Watoi hawezi kosa doli yenye inavaa nguo.
Watoi wangapi Afrika zubai wa doli? If tunakuwa honest. Eh? Wewe ukitoka kugrow ushaibaiwa toy car.
Kuna
Eh? Ushaibaiwa toy? Hujawahi. Alafu si watoi wengi si watoi wengi wanakuanga na ai hatunapelekea kanisa ifanyie nini?
hadi toika. Ah. Ah.
Zivalishwe mic, zivalishwe mic ama ziende wapi? Anyway, so tukikaa tulikuwa na tukatafuta sana manzee place yenye tutaregister kura juu tume go bado inamchekesha juu
Wa. Azi, najua kenye unaenda kusema hapa.
juu tulikuwa tumeenda kutafuta place ya kuregister kura manze, na place tukaangalia ta online juu kuna time NGC hapo walikuwa wamepost wakasema kama unataka kujua place yako ya kupiga kura uingie kwa simu uangalie.
Mm. Mm. Mm.
So tukafanya due diligence hapo tukaangalia, lakini tuka place yenye ina indicate tunafaa kwenda kuregister, hata masoja wanasema hakuna kitu hapo hivyo.
Mm.
Do you think hiyo ndo reason? Juu nimeona namba kubwa sana ya majenzi hawaja register nini kupiga kura.
Inakasiri. I guess juu sasa kama sisi ni among the few wenye hatuja register na inasemekana ati watu thao sijui nne ama ni thao ngapi.
Walikuwa wanasema, bocha nione, nilikuwa nimeisave hapa.
Mm.
Walikuwa wamesema IEBC misses voter registration target in second week.
Mm.
Registers wenye wamevota ni 20,000, but IEBC ilikuwa ina expect 196K weekly target. Sasa hii watu 20K pekee na walikuwa wana expect 196. So far wiki ya pili tuko 20K. Do you think, mi nadhani hiyo ndo juu hata NGC niliona watu kadhaa sana wanauliza kwani hizi registration nini ziko wapi?
I guess hiyo ndio main factor.
Juu
Manze juu kite mzima sahii tungekuwa tumejua.
tumezitafuta sana hatujazipata manze.
Juu kitambo si watu walikuwa wanaendeaga kwa chief. Wange.
Kwa chief ilikuwanga, kwa chief walikuwanga wanaweka polling stations kadhaa kadhaa zenye unaweza enda.
Mm.
Walikuwanga wanaweka ni umbrella ama walikuwanga wanaweka ka tent.
Mnaenda hapo hivyo mna register. Nilikuwa naona wanafanya hivyo.
Si kitambo yetu. Kitambo ya wazae.
Ile sana. Kweli. Walikuwa wanaenda kwa chief.
Juu mi sisi yangu alikuwa ameshindaga ameniambia niende kwa chief, sijui ni yani mambo, yani kila kitu alikuwa na direct niende kwa nani, kwa chief. Sasa so nika automatically nikasemaga watu basi uende hadi kura kwa chief. Au nikajuaga hivyo.
Hapana, mi
Wangeiweka hivyo ingekuwa very easy.
Ingekuwa easy, lakini machifu wangekuwa na kazi.
Ndio kwa sasa udu nini?
Ukweli. Hakunanga, oh, machifu pia si, lakini machifu settle manini za ghetto. Zile ndoa.
Ni za
Ah, machifu wanasumbuliwanga sana na hizo. Hiyo ndo shughuli yao siku hizi.
Wala chief anakuja kutatua ndoa.
Si wao ndo kuna juu kuna mkiwatch story ya Rapture utaona venye alienda kusettle ndoa yake nini. Watu wanaendanga huko hivyo kusettle tukesi tudogo tudogo kama huko.
Oh, tudogo.
Unapata sasa ni zile zenye badala muende kotini, chief mnaandikishana chini, mi niko na hii na hii na nitakuwa napeana hii kila mwezi kwa watoi ama nini.
Child support.
Na pia kama unataka kuchukua custody ya watoi, hapo pia mnaangalia tu, chief anaweza enda one huu mzae ni mlevi enyewe, acha tupe huu madhe custody ya watoi.
Hiyo ni poa kaa basi wanafanyaga hivyo.
Nilisikia hata mi sikuwa najua, nilijua through rap, najua sijapitia ndoa manze.
Rapture naye ni mzingi.
So nikiangalia angalia manze, reason hata tuko eager hivi ku register as voters ni sababu ya Torus manze. Nimeona Torus amekuwa ranked 10th most richest president in the world.
Wow. Wewe unadhani ameuza aje?
President William Ruto ranks among the world's top 10 richest president. Yani wanasema Ruto ako worth 52 billion shillings manze.
Wow. Huyu jamaa anachukua.
Na I'm sure si zote ziko accounted for. Yani pesa Torus anatembeza tembeza hapa hapa
Ah, ni nyingi. Ah, ni nyingi.
Hiyo yani ni nyingi kuliko hata yenye imekuwa declared. So yani jamaa amekuwa jamaa anapigana na kina Putin huko hivyo juu. Juu Putin pia ana Putin ako worth 26 trillion Kenyan shillings.
Wazee.
Yeye ndio ako nimeona ako ranked hapo hivyo number 1.
Endo namba runo. 26 trillion.
Manze.
Hiyo ni crazy.
Na Kagame hapo hivyo nimeona ako almost, acha niangalie, Kagame ako number 9 ama alikuwa namba ngapi? Alikuwa number 8. Alikuwa worth 65 billion. Na Kagame anakuanga president wa wapi?
Wow.
Ni Rwanda.
Rwanda, Rwandese.
Na Rwanda si ati pia wako poa hivyo. Manze.
Manze, 60, 62.
60, ako 65 billion.
Wow, wada nampunguzia.
Manze naona sijui kama Wakenya tukuangi Africans hatukuangi rada ama ni nini manze. Juu pesa ingine ikitajwa si tunaichukulianga rahisi manze.
Sana, sana. Yaani president ako worth hiyo do.
Sa hizo country yenye hata kuna places hazina waba. Na kuna places watu hiyo wanasomea chini ya mti literally. Unajua vitu zingine zinaniudhingi sababu unaona ati wao wanakaza na venye watajenga.
Manze.
Unajua ndio maana religion siku hizi inakuwa considered dangerous because watu hata sasa hawa reason. Yaani uko radhi manze ati kanisi kama CITAM, tuseme CITAM inahitaji 20 million ya nini? Kama tuko honest.
Hiyo ni sadaka.
Si wanapewa, sijui wanapewa kama sadaka ama inafaa ifanye nini, but kama sisi kwa sisi, si naonanga Eric Omondi na wanachanga sijui kwenda kujenga bridge, kujenga sijui shule.
Wow.
Maze pesa kama hizo si hata kama politician sema hapana.
Manze.
Hii sasa sipei kanisa.
Hii. No, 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 no.
Hiyo kitu inaweza kupea kura for years sababu tu ya hiyo act moja hivi. Because mi najua Kenyans kuna vitu sahii, kuna vitu zenye ukifanya hawezi sahau manze. Time yenye politicians wanapeana do kwa kanisa, wewe ujitolee useme nimeona kaa TikTokers wako na project ya kujenga OC, we naonanga unashinda hizo area.
Hao ni OC.
Ni ukweli hiyo story?
Pia mi niliona ona. Niliona kwa comment fulani jamaa akiambiwa, jamaa fulani MTZ alikuwa anauliza Kwa post fulani ati mimi sijui nikija Kenya mniambie wapi naweza kuishi. Akacomment wakamwambia ni aje, fanya aje before hata ukuje, uko na so ya nini ya OC. Jamaa kujibu. So I guess hapo kila Gen Z anafaa anatoa 100 100.
100. But si project mbaya. Mi kama ni ukweli na tunaona kuna structure imepewa, kuna wase wako accountable ndio na yani.
Hiyo ni project poa. Yani Hiyo tunafanya poa sana.
Mi naye natoa poa sana kusema ukweli.
Lakini kuna watu watachukulia sasa hiyo opportunity. Wengi hapa sasa kuna uradi.
But hapana, mi najua for sure sisi kama Gen Z tunaweza change venye leaders wetu wanafanyanga, because unaweza, nani ataamua kuiba hiyo dola unless mtu aihack kama venye baba nani aliibiwa, baba Ojwang. Lakini sidhani unaweza jua tu kabisa wewe ndo tunakutumia do na because wewe yuko kwa serikali, si tutakukujia tu. Kusema ukweli, unajua watu wa gava wanaweza jitetea, oh, au tutawashika. Wewe tumekutumia specifically, si itajengwa poa sana. Mi najua maGen Z wanaweza, because hii kitu inanikasirisha na nimeona tunaendelea. Ilikuwa niliona kwa Buzzroom wanasema National Treasury shows Kenya borrowed 5.9 billion Kenyan shillings weekly within the last 4 months. Do you know 5.9 billion weekly, kila wiki in the last 4 months? Hapo vo basi tuna calculate loan za pesa ngapi Unajua the reason sisi kama Gen Z tunatetanga because hii pesa inatajwa manze ni pesa inaweza sahii country yetu inafaa kuwa tunakimbizana na South Africa huko.
Wow. Maze.
Kusema ukweli, mahosi kila county, kwani kujenga hospitali kwa project ya gava inakuanga how much? Juu niko sure 50 hata ifiki hata acha project ya gava, tukipata tu ma architecture wazuri sijui kama unaweza niangalilia ma architecture wapoa, wase wanajua tu mboka yao tu, wakipewa hii kazi bila wizi, niko sure hata hiyo 1 billion haiwezi fika.
Ni kuangalia tu sahi.
Hebu juu 59 billion ni amount crazy kuborrow daily, to be honest.
So inasema the cost for the Kenyan government to build a hospital varies, but recent examples suggest a range from approximately 1.5 billion to 2.2 billion per facility for a large county referral hospital, which includes construction, furnishing, and equipping. A smaller facility like a 200 bed wing could cost around 192 million.
Na kwani hii 5 billion per week inaenda wapi?
Imagine.
If tunaulizana tu tukiwa serious as a nation, because ni kama tunachukulianga hizi vitu lightly manze, na country yetu manze inaenda kuchomeka manze. 5.9 billion Kenyan shillings weekly.
Hiyo ni crazy.
Yani hiyo inamaanisha saa hii kila county inafaa kuwa inashikilia hospitali yake, barabara ziko poa, because hiyo ni loan peke yake, ujaangalia ile tax yenye wasee wanakatwa na nini.
Maze.
Tunaelekea pabaya sana kama 5.9 billion.
Hiyo ni 5 billion weekly.
Yani hata acha tuseme hiyo ni 6 billion tuki round off.
Na hii inasema a 200 bed hospital, 200, yani bed 200 wewe jenga na 192 million. Hiyo ni 200 200 200 200.
Sahii bado wasee wanaenda kutibiwa kansa nini. Unajua afadhali mlete madoki kutoka India, mkiiba mkichukua maloan huko wasee wetu wanapona na nchi inaenda, hiyo ni poa man.
Maze. Yaani madaktari wameandikwa ni wa India.
Lakini doa itoki manze.
Ah, guda guda.
Alafu unasikia ati mtu ako worth sijui pesa yeye peke yake. Yeye peke yake ako worth hiyo pesa.
Maze. 52 billion Kenyan shilling.
Akiwa amefanya kazi gani hiyo Torus?
Jamani.
Torus wewe umefanya job gani hiyo?
Prezo, na hii ndio term yako ya kwanza jamani.
As a nation I think tuna joke sana, to be honest.
Wow. Na hiyo sasa ndo tunataka kuchange maze.
Hiyo
Hiyo ndo maana tunang'ang'ana sana tuchukue nini, tuchukue kura maze.
so kama kuna msee anajua kila polling station mahali iko manze, tuzione online manze. Hata IEBC wanafaa kupost maybe Twitter ama kwa kila county unaenda tu unaangalia nini yangu iko wapi, polling station yangu.
Hiyo hata hawataki kufanya hivyo, ndo watu wakue kiasi. Ibaki ni wazai wetu ndo wanaenda kufanya hiyo shughuli.
Hapana, lazima yani whatever it takes, Whatever it takes, lazima tubadilishe hiyo kitu tu. Lakini tunataka na pia Gen Z mnachelewa manze. Kama unajua unataka kutake up leadership, sijui mbona hadi sahii watu hawajatokea.
Nashangaa.
Because kuna kitu sad sana nimeona ya Cop Shakur. Sijui kama unajua Cop Shakur.
Cop Shakur.
Cop Shakur alitokea ile time ya maandamano, ule kara alikuwa anatokea alikuwa against gava, alikuwa anatokea na uniform. Sijui kama ulikuwa ushaimuona. So Cop Shakur ilifika point hadi akaachishwa job nini.
Sidhani.
Na I guess ndio reason wase hata Wakenya wanaweza anza kukaa wako patriotic, because kama huko Cop Shakur after amepitia hiyo mambo yote, akaturn tena akakuwa adui ya watu pale Twitter nini, Wakenya wakaanza kumvamia, ikakuwa tu mambo ingine. Maybe kuna vitu alikuwa anaenda extreme kama ile kufungua nini FBI, but huyu si mtu mwenye anafaa kuachiliwa na Wakenya hivyo, because nimeona video yake imetokea na lia, anasema hapo hivyo hayuko poa, na anasema sasa ako in debts, yani vibaya sana.
Oh, ndo maana kuna jamaa mwenye nilipost. Nikaona ameambiwa, oh, as your high school teacher once told you, in this school you came alone and you will live alone. Akisema sijui mtoto wake pia sijui ni ameauctioniwa na nini hizo watu.
Sasa unaona Wakenya ni ukweli hiyo point si uongo, but haifai kukua hivyo. Tunafaa tuna change narrative zingine, because huyu jamaa akistand hivyo hiyo time, sidhani alikuwa anatafuta followers hiyo time, because kama ange trend, unajua hakuwa anajua hata ata trend.
Ukweli.
Hiyo time alikuwa serious, anapigania watu wake. Hata Boniface Mwangi, si ni same tu Boniface Mwangi sahii liliona amedeclare kukuwa atasimama for presidency. Huyo jamaa ameonekana miaka ngapi? Mi nimejua Boniface Mwangi kitambo akitandikangwa na makara, alikuwa anavanga tisho fulani ya black na ilikuwa imeandikwa sijui nini. Amepigana na makarao for so long na kila gava. Mtu kama huyu unajua hata sidhani kuna watu wengine wanaweza change. Kuna mtu mwingine ukimwangalia unaona huyu jamaa anapenda country yake mbaya sana.
Yaani Boni ni kama kila gava anapigana nayo.
Na mtu kama huyu akitokea anataka presidency, hamtaki hivyo manze.
Maze.
Mnataka ule jamaa mwenye mtu kama Gashags. Gashags mwenye alikuwa hapa hivi kwa gava juzi.
Maze. Nyi mkaona tu, mkaona.
Tusikuange hivyo manze kama Wakenya manze. So acha tutoke kwa politics kidogo.
Yes I.
Kuna video fulani nimeona na tulikuwa tunaongelea hapa hivi before nini ianze, before tuanze kushoot. Ni ya jamaa fulani hapo anajiita Bolo. Sikuwa nataka tuongelee hiyo story, but kuna kitu nikaifikiria, acha tuiwatch kidogo tu.
Mali.
Watu wanakutumia gift kwa nyumba yetu na wana receive.
Nini mali, man?
Which kind of woman does that?
Nini mali? Nini mali? You don't want to gift me, somebody's going to show you how to gift me.
So unajua ni nani?
Acha
I don't know.
Na
tuachie hapo, hata sitaki kuiwatch sana. The reason nimeuliza hii kitu. Sijui kaza uko na dem ama hauna. Sijui kama uko willing kushare information, but kenye nasema ni sasa umeamua pale umesettle na mama vipoa. Do you think unaweza fungua mlango uone wife yako anapewa gift na mtu na ukubwa? Sijui kama ni content, inaweza kuwa ni content pia, but pia ni topic worth it kuongelea.
Inaweza kuwa pia ni content.
Unaweza kubali gift ya mwanaume mwingine kwako, na sijakuja kwako, imekuja kwa msupa.
Sidhani hata huyo dem anaweza kuwa na, sidhani hata anaweza kuwa hapo. Juu itafanyikaje, itaanzaje?
Hiyo ni tabia mbaya sana.
Hiyo unanionyesha dharau.
Itafika mahali sasa huyu jamaa sasa yeye ndiye anabisha, unampata hapo na vest. Anapikiwa anaoshwa mkono sasa.
Wewe unaambiwa tu karibu. Karibu mjoin.
Ambia songea mwenzako. Juu hii ndo direction sasa inaelekea.
Maze.
Because mimi sioni venye manze mtu anaweza ni either kuna watu kuna mtu hatalala kwa hiyo nyumba ya usiku. Either ni mimi sana sana inaweza kuwa ni mimi sababu afadhali nitoke. Mkae tu na huyo jamaa. Sidhani kama kuna kitu ya, hebu imagine time yenye wazae walikuwa wazae.
Na kuacha kwangu.
Time yenye wazae walikuwa wazae ati unaona mwanaume mwingine anakuja kwako kuleta zawadi.
Ati hadi ananoka, anaongea naye anacheka. Hadi akimwambia tuonane, Anatoa kichwa hivi kwa mzee, si tuonane.
Do you know, mimi hata nikigrow up sijaiona ati mama yangu ama shosho yangu ati ameleta marafiki hata wa kanisa, ati wanaume ati wanakuja hapo kumtembelea.
Maze.
Yaani sidhani nishaiona.
Yaani nowadays imekuwa too disrespectful. Ati wewe unafanya tu kitu, ai, kwani what's the big issue?
Siku hizi I guess Manze.
What's the big deal? Si ni best yangu tu.
Na marriage ikiwa na respect fulani, unapatanga wazee wengi unaonanga wameishi na watu wao for a very long time.
Ai.
So I guess ni hiyo respect ndo ilikuwa inafanya wana feel, ah, nafaa kukaa hapa hivi. Na utaiona hawa watu wanapigana because wazee wamezoea kelele.
Hautaiona.
Hata upapigiwe kelele aje, lakini ati inafika mahali mwanaume mwingine anakuletea za hey, ati na unaniambia ati wache uonyeshwe venye.
Ati wacha ni uoneshe venye mtu anafaa na gift mtu.
Hiyo sasa ni shughuli gani tunaingilia, kusema ukweli? Hiyo sasa tuachane na hiyo shughuli. Hapo sasa ndo wanasema ukweli na tena nataka kuagree marriage na bamba mafala.
Ukweli.
But mi najua bado kuna madem very respectful na najua bado kuna vitu zenye zinawaa kama ni aje.
Very.
Manze, so leo hatukuwa na mambo most walai, tulikuwa nataka sana kuinsist mambo ya kuchukua kura. Hata tuko tushutie episode ni ile tulisema na hii story ya kura inachukuliwa wapi?
Manze, wacha tufanye wadhi wakuwe aware, mazee.
Manze, lakini nashukuru sana kwa kutu keep company, ama ni aje manze?
Ndo hivyo mazee, we are very happy bana.
Tuko happy mbaya sana.
Share, like, subscribe mazee.
Manze. Adios.
Yeah, this not your typical podcast. Story tumejaza kama doba. First off go kando Joburg na tuko ready ku take you over. Vitu zinafanyika masana dakika. Literally ni time tunaitisha. Convince naona vibe inajipa. Ni mi na we so turoroe kabisa. Roroa.